Bwana, leo Julai 28 mwaka 2022, mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans wamezindua rasmi jezi zao ambazo watazitumia katika msimu wa 2022 2023. Sasa big story ni namna ambavyo jezi hizo zimeweza zikielezea historia ama zimekuwa zikiwa na story nyuma ya hizo jezi, kama ambavyo wenyewe Young Africans wameelezea katika mojawapo ya jezi yao ile yenye rangi ya kijani ambayo inaonekana kama ina michoro ya majengo hivi na maeneo tofauti tofauti. Sasa Dar es Salaam Young Africans wao wamefafanua ya kwamba jezi hizo basi ni mahususi katika kutangaza sehemu mbalimbali za vivutio vya utalii vinavyopatikana hapa nchini Tanzania. Na ukitazama kwa umakini kwenye hiyo jezi basi utaweza kuona pale uko mnara wa Posta ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia liko soko la Kariakoo, kadhalika uko uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia iko sanamu ya Mwalimu Nyerere inayopatikana kule mkoani Dodoma, lakini pia iko jiwe la Bismarck ama Bismarck Rock wenyewe wanaliita hivyo, ambalo liko kule jijini Mwanza. Kadhalika ipo Ngome Kongwe iko kule majumba yale ya Bagamoyo na sehemu nyingi sana za kitalii ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wao wameona vyema basi kutangaza utalii wa Tanzania kupitia hiyo jezi yao. Sasa pia mitandaoni maneno yamekuwa mengi sana, watu wamekuwa wakitoa comments tofauti tofauti. Wako watu ambao wamesema ya kwamba jezi hizi ni kali kweli kweli, lakini pia wako watu ambao wamekuwa wakiponda design ya jezi hizi na kusema ya kwamba Yanga wamepuyanga. Bwana, sisi tusio wasemaji sana. Wewe mtazamaji wa Habari Kwanza, hebu pitia hapo utambulisho, namna ambavyo jezi hizi zimetambulishwa, alafu fanya kuweka comment yako hapo chini. Unadhani Yanga wamepuyanga au wamefanya vyema kabisa katika utengenezaji wa jezi hizi? Na kumbuka tu ya kwamba Yanga ndio timu ya kwanza kubwa Tanzania kutambulisha jezi zake hii leo, huku Azam FC wao watafanya utambulisho siku ya kesho, lakini Simba bado haijawekwa wazi ni lini watafanya utambulisho wa jezi zao katika msimu huu wa 2022 2023. Bwana, usisahau kusubscribe kupata habari na taarifa zote ambazo zinatufikia, and of course my name is Sabi Blessed. Ciao.